Wadada wanapenda hela. Of course wadada wanapenda hela, wanapenda maisha mazuri. Yaani machozi yalikuwa yanalenga, nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa nasema yani Mungu, wote hatutakuwa matajiri. Maskini wapo na watazidi kuwepo, na yani umaskini ni mbaya kinoma.
Una request withdraw ya dola 1,000 na plus una request sasa, ulikuwa unajisikiaje? Yani unasema yani ndio nimeshatoboa, yani how was it the feeling yani?
Yaani mamtu apokei simu, mamtu nilimuomba vocha. Kwa zamani unatakiwa uwe na hasira ya kuwa tajiri. Wewe upende maisha mazuri, ili uwe na mwanamke mzuri, uwe aishi maisha mazuri, unatakiwa uwe na hela. Utakuwa maskini, utakuwa maskini mpaka ratiba zimekuwa tight sana, nimekuwa nashindwa kupata muda wa kurekodi YouTube video, ndio maana siku nyingi sana sijapata ku release YouTube video. Lakini this time around nimesema kwenye ratiba zangu hizi ngumu, I make sure tunapata kujifunza vitu kadhaa. Leo mimi nataka kuongea kitu ambacho watu wengi hawakipendi na ni ukweli mchungu, ukweli mchungu kabisa. Moja kati ya kitu ambacho the rich wamefanikiwa ni kutuaminisha kwamba you can be happy without money. Yaani pesa sio si, yani pesa, unajua maskini akishakosa hela ana assume kwamba natafuta furaha tu, natafuta amani tu, natafuta watoto wangu wale tu, natafuta yani babangu afurahi tu, babangu unajua akishapaaga tu, akishapata shati lake fulani, nikimnunulia na sendo fulani amefurahi. It's not that way. Hakuna mzazi ambaye atamani kwamba leo hii unaweza kumwambia dad wake up let's go to Paris. Hakuna mzazi ambaye atamani hicho. Ila ni vile tu tunajaribu kuaminishwa kwamba you just need to look for the happiness. Ukweli ni kwamba maskini wapo na watazidi kuwepo, na yani wote hatutakuwa matajiri. Tukubali wote hatutakuwa matajiri. Sasa room ni ya kwako kuassume we have all equal chances either kuwa tajiri au kuwa maskini. Ila mimi natamani nimwambie mtu especially directly, nataka niseme kwa wanaume. Yani as a man you don't have to be okay with being poor. As a man unatakiwa uwe na hasira ya kuwa tajiri. Yani unatakiwa uwe na kiu, kwa sababu hakuna lugha yoyote hapa duniani itaongeleka isiyogusa matumizi ambayo ita make sense kama wewe ni mwanaume. Tunasema siku hizi wadada wanapenda hela. Of course wadada wanapenda hela, wanapenda maisha mazuri. Wewe upende maisha mazuri? Nani hataki kuamka kwenye 5-star hotel like every now and weekend anakula tu maisha? Nani ambaye hataki? Hata wewe mwanaume mwenyewe ukipewa chance ya kufanya hivyo utaamka probably. Sasa hatutaki uanze kufikiria to the perspective ya kwamba who will provide for me. Women are built to that nature kwamba they are thinking kama nataka maisha mazuri I need to have a very good man who is a provider. Sasa kama mwanaume, kwa nini unakuwa na notion kwamba pesa sio kila kitu, you need to have integrity, you need That's bullshit. Dunia sasa hivi yani ni kweli the richer will keep getting richer. We have to agree to that. Unajua leo hii ukachukua watu 10 au 15 ukawapa milioni 1 au milioni 10, probably mtu ataopt kwamba hii hela sifanyaji, siendi kuiweka benki kwa sababu labda sio ya kutosha, niifanye niizalishe iwe kitu fulani. Ukifuatilia anaizalisha kwenye mfumo gani au anaizalisha kwenye kufanya nini, au hata kama anaamua kuenda kuiweka benki, you will realize kwamba in one way or another hiyo hela inaenda kugusa matajiri. Yaani matajiri wametengeneza system ambayo they are unquestionable, hawakwepeki kirahisi, you will still feed them. Sasa hatutaki kufikiria kwamba we just want to get comfortable. Mimi nakumbuka story moja ambayo nishaihadisia watu wengi sana hii story ambao wako karibu na mimi, kwamba kipindi mimi nafanya biashara za delivery, nakumbuka siku moja tulikuwa tunatoka Tegeta, wakati barabara ya Mwenge sasa hivi inawekewa mwendokasi, lakini kipindi hicho ilikuwa inajengwa tu lami ya kawaida hapa maeneo ya mataa Mwenge. Ilikuwa tunajua kabisa tukifika Mwenge foleni ni ya kutosha yani. Sasa siku fulani tuko kwenye foleni, mama yuko na mtoto mdogo, probably yule mtoto ni wa miaka 2 hivi kama sikosei, miaka 3. Akienda saa miwili mitatu hapo. Yule mtoto alikuwa anasikia joto, ni kama alikuwa anaumwa. Tupo kwenye daladala tumejaa.
wa kutosha. Yani mimi nimekaa na Maza, Maza amekaa dirishani hapa, lakini yani tumebanana, yani watu wametuinamia, yani ni yale mahichi. Alafu mtoto anasikia joto, mtoto analia, foleni imeshona, yani mtoto analia vibaya mno. Yule mama anafanya kila namna mtoto anyamaze, anamwagia maji, yani anajaribu kufanya kila namna mtoto anyamaze. Kiukweli mimi ndio nilikuwa pembeni yake hapo, mimi binafsi machozi yalikuwa yananilenga. Yani machozi yalikuwa yananilenga, nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa nasema yani Mungu, mimi I'll never live this life. Yani mimi sita, yani mimi watu wangu hawatakuja kuishi haya maisha kabisa, yani I'll make sure I'm not living this life. Yani nilikuwa napata hasira fulani kwamba yani unajua umekaa pembeni ya mtoto, mtoto analia mpaka wewe machozi yanakulenga. That sounds very bad. Mtoto analia zaidi ya dakika 40. Imagine mpaka mama anamvua mtoto nguo, yani anamwagia chupa ya maji ili tu mtoto a cool down apoe. Mimi nikawa nasema Mungu, mimi sitakaa niishi haya maisha kwa sababu umaskini ni mbaya kinoma. I'm not blaming anyone, na huku nje ni pagumu, lakini mimi naongelea ile fact ya kwamba kutokana na aina ya maisha na dunia inapoelekea, mwanaume au kijana unatakiwa uwe na hasira ya kupata hela. Yaani unatakiwa you be very aggressive, yani usiishi kama vile yani kwamba ndo ishakuwa yani hivyo. Mimi nashindwa kumuelewa, yani nikutana na mtu ambaye yani anakubaliana tu na maisha alionayo, yani anakuwa tu yani hana kiu, hana hasira. Why are you not mad? Yani why? Kwa nini hauna hasira na maisha? Mimi nashangaa mtu unafanya kazi 8 hours a day, unaona kabisa yani wiki hii nimechoka kinoma. Oya, yani umechoka na unakula mshahara 600,000, 700,000, unafanya kazi masaa 8. Unafikiria okay, mshahara 600,000 kuna siku utaweza kupata kipengele cha milioni 2 au milioni 5 ambayo imekaa mahali kwa kisovu tu. Yaani hize tu hivyo. Na uwaga niko na appreciate hata wale ambao watu wanafanya initiative. Bora nikutane na mwana huku barabarani anapigwa na jua, anapambana, unamuona kabisa huyu mwana ana force. Huyu mwana hana elimu, ila mwana anaona kabisa kuna namna inabidi nifanye nitoboe. Na wengi wanaanzaga wanafika mahali. Tofauti na pale ambapo unakuta, yani unakutana na mama amebeba karai fulani hivi la ndizi nini, ana force. Ila kuna kijana wa kiume amekaa mahali anasema yani mamtu apokei simu. Mamtu nilimuomba vocha. Yani ndio maana Biblia inasema maskini watabaki kuwa maskini. Yani utakuwa maskini, utakuwa maskini mpaka na dunia inapoenda gap la maskini na tajiri laongezeka. Sasa sisi tunaona kibongo bongo mtu ambaye anakuwa counted maskini ni mtu ambaye akosi buku mbili buku, akosi hela fulani ya kula, yani maisha yanaenda, yani anaweza akaungaunga kala. Itafika stage tutaona vile vitu ambavyo tulikuwa tunadisiwa kwamba kuna nchi huko, mimi nilikuwa napiga story kipindi hicho, mzee wangu ananiambia unagoma kula. Huko Somalia wanachemsha malapa, wanachemsha mawe, unagoma kula. Yaani hapo una goma goma kula na kupiga hizo. Kwa hiyo I feel that stage will come. Yaani tukubali tukatae, kama hautaweka bidii kwenye haya maisha, you will end up getting poor as hell. Na ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kuwa maskini. Yaani mimi naongea hivi ili mtu mmoja fulani hivi apate hasira kwamba I need to change my life today. At the end of this video, I make sure I'm sharing something very important. So nisikilize mpaka mwisho kwenye hii video. Maana hii video mimi sijataka basically it sound like a certain trader or something. Mimi nataka nikupe reality wa pesa. Let's say a very good example hii naisemea hivi kwa sababu ndo vijana wengi vitu ambavyo vinawasumbua sasa hivi, mahusiano and stuff like that. Sasa yani a sound of love from a man is money. Tutapiga kelele wanawake gold diggers and everything, oh, tutafute pamoja, lakini hakuna. Unatakiwa uwe na hela. Ili uwe na mwanamke mzuri, uwe aishi maisha mazuri, unatakiwa uwe na hela. Utake usitake, unatakiwa uwe na hela. That's the reality. Kama upendi, kaa ukijua tu kwamba sio lugha nzuri, lakini ipo siku, upo muda watu watapita na mtu wako. Yaani labda akuonee huruma sana, uombe sana, yani ulie sana mbele za Mungu akulindie, lakini hela ni muhimu.
Because to a woman, uhakika wa maisha sounds like everything. Mwanamke akiwa anajua kabisa kwamba na uhakika nitakula mahali vizuri, nitalala vizuri, nitaishi maisha mazuri, anajua kabisa this man loves me. Tofauti na nakupenda, unajua mama mimi yani nakupenda sana yani, lakini haoni chochote kwenye maisha yako. Trust me, there's this one man will come to our life na atampa uhakika wa maisha, uhakika wa ku drive gari zuri and everything. Tasaulika kwa sababu that's the reality na ndo dunia ilivyo. Na huo ndo ukweli mchungu. Na ukweli tunaangalia kama ni mashindano, tunaangalia kwenye pointi ya mashindano kwamba oh, hatushindani kwamba wenye hela ndo watapata watu wazuri na and everything. Oh, hapana. The reality about money is always a competition. Yaani ili pesa ije kwako lazima itoke kwa mtu fulani. Ili huyo mtu fulani akupe hiyo pesa lazima kuna namna msatisfy huyo mtu. Kwa hiyo yani ni mashindano. The same way is to get everything that comes with money is mashindano. Hata Biblia inasema, yani pesa ni jawabu. Pesa ni jawabu and you have to be mad actually. Sasa hivi vitu tunavichukulia easy easy. It's not that easy. Mimi niseme tu kitu kimoja. Kama huna hela hii dunia kwako itakuwa chungu. Leo nimesound tone tofauti, lakini huo ndo ukweli. Kama huna hela hii dunia kwako itakuwa chungu. Tusipakane mafuta hapa, oh discipline, sijui nini, integrity, I don't know what. Pesa ni halali, sio halali, umeiba. Pesa is everything. Leo nitakutanisha na leo nitakuwa na member mmoja wa intelligence hapa, uone jinsi gani aggressiveness ambavyo inalipa, au jinsi gani ambavyo mtu akiwa aggressive, akiwa na kiu, akiwa na ile nia kwamba mimi nataka hela, mimi hichi nakitaka, jinsi gani inavyopatikana. Kijana tu mdogo, mtu wa second year ameweza kutengeneza zaidi ya milioni na milioni 2, zaidi ya dola 1000 ya pointi kwa ndani ya muda mfupi tu. Huyu ni mtu ambaye alichukua hatua, alikuwa na hasira. Sasa wewe kuna video itaisha hapo unasema, ah, brother umeongea vitu vya maana sana brother, afu utachukua hatua yoyote. Trust me, yani mi huaga naumiaga au nakuaga na kuwa na kiu pale ambapo unaushawahi kuobserve watu wenye magari makubwa. Ukishakuwa na V8 lako, yani hata ukiwa huku barabarani kuovertake kwa wasiwasi, unapita unawasha king'ora, unapita na you see. Sasa mimi nikiwa ndo niko pembeni na gari yangu ndogo, alafu mtu anapita, najiuliza huyu kwani anafanyaje fanyaje yani ambacho mimi nashindwa kukifanya. Yaani tuulizane unafanyaje fanyaje. Sasa I wonder, there are people who are very happy about seeing big cars, big money. They are not even, yani unakuta mtu huna hela ya kula au hata kwenye account huna milioni 5, huna milioni 10 kwenye account yako, alafu inapofika unapishana na gari ya milioni 500 ni ya mtu ya kijana almost age ya kwako, hushtuki, hujiulizi kwamba mimi nafanya nini, hushtuki kabisa. Hiyo unatakiwa ujifikirie kama mimi niko sawa au siku. Yaani mimi nakuwa, yani kuna vitu nikiviona mimi silali, yani usingizi sipati. Yaani sipati kabisa kwamba okay, kwani hawa wana nini mbona ambacho mimi sina? Yani wana mikono miwili, wana miguu miwili. Eh? Yes, I come from nothing, lakini it doesn't mean kwamba something can't come out of me. Yani it doesn't mean that way. Kwa kila mtu anatakiwa awe na hasira ya hela, yani unatakiwa useme sasa this time. Yeah. And mimi message yangu ilikuwa nataka nikwambie tu maskini watakuwepo. Sasa we have equal chances ya ku make sure kwamba mimi sio part ya hao maskini watakaokuwepo duniani. Mpaka dunia inafika mwisho, mpaka unakufa, utaacha maskini, utaacha matajiri. Sasa wewe usikae kusema kwamba oh, furaha yangu sio pesa. Tunajidanganya. Pesa ni ya msingi, pesa ni ya msingi sana. Yaani you need a lot of money. Yaani unahitaji pesa nyingi sana ili ku make it out. Nikakukimbize kijana.
Ah,
Katoe ulimi.
sije kukimbiza wewe.
Ah, mimi nipo.
Ah, sema mwanangu ni mwili umechoka huu. Hauna recovery kabisa.
Ah, unamuona anaanza kuongea.
Jana nimetoka gym jana saa ngapi?
Unamuona? Unamuona anaanza kuongea. Mimi jana sikia, mimi jana nimetoka wapi?
Streak yangu jana nimetoka gym saa 3 usiku. Hujakimbia jana?
Nimekimbia wewe, sijashare tu jana nimekimbia.
Ah, Mike umekimbia huja streak?
Sijakuwa boy juzi nimekimbia nimestreak. Sija streak nilituma ile
Eh, si streak kwa sababu ile ajali sijui nini ile bajaji imeanguka.
sasa nilituma tu ajali lakini sikustreak. Wewe jua hata mimi mwenyewe sina recover. Na asubuhi leo nimeamka nafanya mazoezi. Ndio mimi shahidi.
Ah,
Na asubuhi nimeamka nafanya mazoezi.
mwanangu ah, sasa sio mazoezi ya gym, umeenda umekimbia.
Mwanangu, jana nimetrain mikono, leo nimetrain mguu, leo nimetrain mgongo, juzi nimetrain mguu.
Kaka, nakimbia nimebeba kilo 8.
Yaani mwili uko ovyo.
Leo si hatuna, leo hatuna mazoezi mengi. Zoezi letu pekee tulionalo leo ni kufanyaje? Ni nini? Stair Master lisali moja. Tumalize Stair Master lisali moja. Ukimaliza hiyo mimi sikudai.
Sawa.
Fresh, ukimaliza hilo mimi sikudai. Ni muda gani toka wewe ukiambiwa uweke countdown toka umeanza trading mpaka umepata withdraw ya kwanza, ni muda gani?
Lakini nimeanza trading hivi. Nimeanza muda mrefu trading, lakini withdraw ya kwanza
Yaani withdraw, let's say hii ambayo umepata kwenye prop firm, toka umeanza trading ni muda gani?
ilinichukua miezi
Sio toka umenunua account, toka siku umeanza trading mpaka umepata hii withdraw ambayo juzi una count kama biggest withdraw, ni muda gani?
miaka 4.
Miaka 4.
Sababu trading nimeanza kufahamu, kuifahamu, yani kuijua, kuifahamu fahamu mwaka 2021 hivi.
Kwa nini umeanza kwa nini nimekuuliza hilo swali?
Nimeanza form 4.
Kwamba what changed kwenye hiyo miaka 3 ya nyuma mpaka hapa mwisho kuja kupata matokeo?
Kilicho change.
What changed then mpaka yani sasa tumeona matokeo haya hapa.
Kuna vitu nilikuwa sifanyi vitu sahihi na kuna vitu sikuwa exposed navyo. Sikuwa na exposure kwamba kuna baadhi ya vitu nilikuwa sifahamu. Au kuna vitu ambavyo nilikuwa sikuwahi kuvifahamu. Yaani it was like mtu anayefunguliwa macho yani. Unaelewa?
Na what pushed you? Okay, unaweza nikaassume hivyo vitu ambavyo ulikuwa umefahamu wewe kufahamu kwenye trading floor, si ndio?
Yeah, of course, vingi, yeah.
Okay. Nini ambacho yani nini ambacho wewe kilikupush mpaka ukaingia kwenye trading floor?
Na ambacho kilinipush mpaka angalia kwenye trading floor. Kwanza nilikuwa nahitaji sana kukaa na watu ambao tunafanya kitu kimoja na watu walionizidi experience sasa kwenye trading. Unaelewa? Alafu ukija kuangalia watu ambao nilikuwa nakaa nao sana kwenye trading before join trading floor walikuwa ni most of them ni tulikuwa tunajitafuta wote, yani wote tulikuwa tunajitafuta.
Kwa kila mmoja anajua kozi yake, huyu amesoma hichi, huyu amesoma hichi, yani alafu na wewe mna discuss mpate matokeo mamoja.
Yani kila mtu huyu amesoma kwa huyu, mtu amesoma kwa huyu, amesoma kwa huyu. Kwa hiyo tulikuwa tunaendaga mahali kama Moshi kule, tulikuwa tunaendaga mahali wenzetu wako tuition, sisi tumekutana yani.
Nenda fresh coaching.
Tunakaa pale tunasoma yani vitabu fulani, huyu anakuja na kitabu hichi, huyu anakuja na PDF hii. Sasa mimi wote tulikuwa tunajitafuta yani. Wote tulikuwa tuna huyu analeta hichi, huyu analeta hii, huyu analeta indicator hii leo, huyu analeta strategy hii leo, unajua. Sasa kwanza sikuwahi kukaa na mtu ambaye ameshafanikiwa kwenye trading kabisa. Kwa hiyo hicho kinacho kinifanya kwamba ni join trading floor, kwamba sinaenda kukutana na watu ambao wao washakuwa successful kwenye trading. Hata hichi ninachopitia mimi sasa hivi washapitia wao. Alafu ukirefer na ile podcast ya Amrisali alikuwa anasema alikuwaga na watu anakaa nao room moja ghetto, walikuwa na malengo sawa, alafu mwisho wa siku ilifika time ilibidi tu aachane nao kwa sababu walifika baada ya hela kuingia katikati, kila mtu aliattach. Kwa ndio hivyo, hata hivyo mimi mwenyewe nilikuwa kwenye situation kwamba ni kila mtu anajitafuta, watu nilionao yani wote tuko average moja, hamna mtu aliyekuzidi useme. So, yeah.
Well, we nikikuuliza swali lingine, how was it like siku una request withdraw ya dola 1,000 na plus una request sasa, ulikuwa unajisikiaje? Yaani unasema yani ndo nimeshatoboa, yani how was it the feeling yani?
Kwanza sikuwahi kuamini katika profit. Kwa naonaga kama uliscam mwenyewe mpaka nione mwenyewe. Kwa hiyo that day was a day, ngoja mpaka nione kwanza. Mmoja kwanza mpaka ifike, kwa sababu most of them unakuta pale most of watu wengi wanalalamika kwamba payout zao zinakuwa denied, sababu zinakuwa ni kwa hiyo nikaonaga kama yani kwa nini mtu aanzishe kampuni alafu Wewe uperform utoe hela kidogo afu akupe hela nyingi. Ukawa unaona hamna. Yaani haina make sense fulani hivi, lakini yeah, it's real. It's real.
Unajua, mimi napata maswali mengi sana.
It's real.
Kwa mfano sasa hivi tunaingia kwenye bootcamp. Kuna watu wanafikiria kuja kusoma. Alafu unakuta mtu anajishauri, anafikiria kwamba ni maamuzi sahihi nisome, nipande au nifanyaje. Wewe ungeambiwa umshauri mtu sasa hivi, ungemwambia afanyaje ambaye ndo anaanza au amestruggle kwa muda mrefu?
Ah, unajua bana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Most of people mtaani, nikijichukua sasa kwenye picha ya mtaani, watu wanafahamu vitu vingi vingi sana, lakini mostly sio sahihi, au kama ni sahihi hawajui kuvicoordinate, sio, umeelewa?
Havipo kwenye mpangilio mzuri.
Hawajui kuvipangilia kwenye mpangilio mzuri. Watu wanajua, yani watu wameenda deep deep deep, lakini either sio sahihi au kuvicoordinate sio sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku kuja kufikiria, mtaji wa kwanza, hata mimi mtu yote akija kuniambia kuhusu trading, naambiaga yani, kwa sababu watu kuna mtaani huko watu hawajui, kuna namna watu wanajua trading kwamba niweke shilingi ngapi nitapata shilingi ngapi, kama zile biashara nyingine bana, nikiwa nafuga kuku labda nikiwa na 300,000 nitapata vifaranga ngapi? Sio hivyo. Sasa inabidi kwanza, mimi nawaambiaga watu, mtaji wa kwanza ni elimu, yaani ujue unachokifanya. Ukishajua kwanza elimu, elimu ya basic, technical na fundamental. Sawa, yaani ukiacha tu moja hapo hamna. Kwa hiyo sasa elimu kwanza, si unaelewa? Education kwanza, nini knowledge kwanza, tuseme unafahamu nini kuhusu hichi kitu. Baada ya hapo inabidi ujibidishe sana kwenye ile elimu, yani kwenye skills, kwa sababu kuja kufikiria, yani ukiwa na skills hela tu itakuja yenyewe. Always naambiaga watu usije kwenye trading kutafuta hela, njoo utafuta skills. Si unaelewa? Yaani ukija kwenye trading kutafuta hela haupati hela. I swear kabisa, yani skills, yani refine your edge kiasi kwamba yani hela inabidi kutafute wewe kwenye trading, kwa sababu sasa ukija kufikiria, mimi sije kufikiria, yani hiyo hicho kipindi nilikuja dakika za mwisho kukijua, yani kwa nini, yani kama Amri anakwambia refine your skills, kama Amri mpaka leo ana jono, Amri Sali umuone hivi na alivyo vile ana jono, Mike ana jono. Jamaa ngani mbona kama washamaliza? Yaani mtu yuko profitable lakini bado huwa ana jono, bado huwa anafanya research. Amri anakwambia mimi nakaa almost 4 consecutive hours kwenye chart na Jumamosi na weekend. Sasa na mimi jamaa anakaa masaa mawili, matatu, manne. Mimi hata mimi nakaa dakika 45 tu nishaandaa chati za wiki ijayo. Kwa hiyo jamaa sasa nishakuja kugundua ni kwamba wanafanya research yani. Kuna siku Amri tulikuwa pale floor akawa anasema nilikuwa naangalia chati zangu za wiki iliyopita. Nilikuwa naangalia chati zangu za wiki iliyopita nikapata baadhi ya habits fulani ambayo ni kama inakuwa repeatable. Unajua kumbe jamaa anakaaga chini, ana take time.
Mtu ana observe.
Kwa ngaja kugundua sasa jamaa kila siku kumbe bado ana refine skills zake na knowledge ambayo kila siku na unakuwa kila siku, kila siku unakuwa, kila siku unakuwa. So yeah, kwa hiyo ukija kufikiria knowledge ndio kitu cha kwanza. Cha pili ni kujiattach kwenye ile knowledge, kukua kila siku. Kila siku kugundua kitu kipya. So kusoma vitu vipya, kila siku kugundua kitu kipya.
Hiyo imekaa poa. Mimi kwa sababu unajua natamani mtu asikie from perspective ya mtu ambaye unajua nikiongea mimi anaweza kusema Mike ushavuka huko. Wewe ushavuka kiasi kwamba ukiongea maybe it makes sense. Lakini natamani kuongea kwenye perspective ya mtu, yani natamani mtu asikie kwenye perspective ya mtu ambaye ndio ametoka kupata matokeo juzi. Yaani nikimwangalia Humphrey ambaye miezi 6 nyuma alipokuja kwenye trading floor alikuwa hajawahi kuexperience hata whistleblower, hata kupass challenge. Sasa hivi amepass challenge na anajaribu kupata picha, anajaribu kupata ile feel kwamba at least huyu mtu akimsikia itabadilisha kitu kwake. Ila mimi nitasema tena na tena, kinachomiss kwa watu ni aggressiveness. Aggressiveness kwenye vitu sahihi. Amini amini nakwambia, watu wengi wanafahamu kwamba natakiwa kusoma,
Ila anasubiri mkumbo wa kufuata, anasubiri yani leo hii mimi ni post withdraw ndo afeel kwamba ah, ngoja nikasome. Nisipoposti anaona kama hastahili kusoma. Haelewi kwamba mimi na maisha mengi nje ya online, si ndio? Au amri ya posti mafanikio fulani, amri ya posti afanya kitu fulani, au yani watu wanasubiria kuwa motivated sana ndio wafanye, afeel kwamba mimi naonaga hata yaani tunajizuia mara nyingi kuposti some projects kwa sababu hii tukiposti watu wanakuja hapa, oh jamaa, forex forex, mtu anakuja, wanakuja na emotions kama ilivyotokea ndugu zetu wale walikuja na hisia kwamba walitegemea kuambiwa buy buy trading floor. Kwa hiyo sasa unakuta watu wana expect hizo motivation, wana expect kwamba yani bila kuwa motivated people are not aggressive at all, yani not aggressive to the point unakutana na mtu anakuja kuuliza swali, unajiuliza huyu mtu kweli kwenye trading atatoboa kweli?
Yeah.
In real sense mimi nikikumbuka kipindi changu cha kusoma au kama mimi ningekuwa na nafasi sasa hivi nataka kuamua, yani nisingepitisha muda mimi kufanya maamuzi wala nisingejifikiria mara mbili. Sasa hivi niko kwenye ile position ya kwamba natamani watu wawe na kiu kama ile ya kwako. Yaani mimi siwezi kulala au siwezi maisha yakaenda tu easy tu kwamba mambo tu yanaenda. Hapana. Yaani siwezi, kwa mfano eti weekend inapita sijapata si masaa matatu manne ambayo mimi natumia kufanya analysis, haiwezi kupita. Lakini unakuta mtu ambaye hana hata hizo skills za kutosha bado ana yaani anasuasua na kitu fulani, alafu unakuta kuja huku mtandaoni ndo mtu anasema mimi ni trader, mimi ni trader, kiasi kwamba trading imejengwa kwenye picha kwamba ni industry fulani hivi haina watu ambao wamefanikiwa. Of course ni changamoto, people are not aggressive kabisa. Watu wangekuwa aggressive tungekuwa tumefika mbali sana.
Unajua people love outcome.
Yeah, of course.
Yaani hicho ni kitu ambacho mwenyewe kama ningechelewa kidogo ningekuwa ni mtu wa hivyo.
Na
Lakini unakaa tu na watu ambao wako, then mambo yanaenda sawa. Pale kuna nafasi.
Nilikuwa nafikiri kwamba ile nafasi tuiwahi moja. Namwambia kijana wangu kila siku, pumzi kitu cha muhimu. Mazoezi ni pumzi. Hatujawahi kuwa na bootcamp kama hii. Kwanza ndo bootcamp ya kwanza tuna live stream. Unaona kama vile wanavyofanya kina Kai, kina nani. Kijana, nimegundua wewe hapa ninapoteza muda wangu tu. Sasa si hapa sina kufunga game nyingi sana.
Yaani bootcamp ya msimu ilikuwa na tofauti gani na ile? Yaani utamshawishi vipi mtu kwamba
Cha kwanza live streaming. Live streaming hicho ni kitu cha kwanza. Tulikuwa tumefikiria kwamba ile tunavyokuwa tuna shoot alafu tuna record ndio tutakuja kuupload masaa mawili matatu baadaye au siku mbili. Watu wanakosa ile natural experience. Yaani unajua Zoom imekaa, ni Zoom unaona tu zile details, umuoni mentor, uoni seriousness ya sura. Kwa hiyo sasa hivi live streaming itakuwa ni moja kati ya main factor, lakini pia kuna program nyingine kama hii accelerator program. Unajua hii accelerator program hatujaifanya kabisa, yani ndio mara ya kwanza. Unajua tulikaa pale na members kwenye trading floor miezi 6. Tumeona trade, yani watu wanavyoperform kwenye trade tofauti, kwenye cases scenarios tofauti. Kwa kuna cases ambazo tumezikusanya, zile za wins na za losses. Nataka tuzitumie kama case scenarios za kujifunzia. Wewe ndio kijana ulikuwa unajifunza. Na umeanza na black. Basi nikuonee huruma, tuirudishe tu sokoni. Unamuona huyu ameanza na black. Muonee huruma. Kwa hiyo bana, ngoja nifanye hivi. Kwa hiyo ulikuwa ushajifunga. Mimi hapa nakuonea tu huruma kwa sababu nataka nikufunge kihalali. Tulia basi, usio na maneno mengi. Hizo ni ndogo kubwa? Kubwa. Vitu vya kiwango kiwango. Mdomoni lakini haina shida. Sasa mdogo wangu, Mdogo wangu, ngoja nikuonyeshe viwango vya visu. Wewe mwenyewe unaona hapo. Kwa hiyo accelerator program ni kitu kingine cha pili, lakini pia hii bootcamp ni, yani kiukweli itakuwa ni bootcamp ya utofauti sana, kwa sababu kuachana na hizi new program. Haya, umenipa na two shot. Hivi wewe ndio unaongeaga kweli ukioga na koli, oh nilimfunga, nilifanyaje? Ukiachana na, ngoja nifanye hivi. Ukiachana na umenipa na two shot, unagundua eh? Ukiachana na fact ya accelerator program hii kwenye hii bootcamp, kwenye bootcamp iliyopita kwa mfano, mtu tulifundisha crypto, the basic knowledge of the cryptocurrency and everything. Kwenye bootcamp hii sasa tunaleta master stock market. Na tufundishi kwenye perspective kwamba sijui nenda kawekeze tu hapa kitu fulani, nenda kawekeze kitu fulani. Hamna. Yaani kuna vitu vingi ambavyo mtu unatakiwa kuvifahamu kabla hujaingia kwenye crypto. Juzi tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunapiga story kwenye live, tulikuwa tunaambizana kwamba wakati hisa za CRDB zinapanda watu walikuwa wapiga kelele. Juzi kuna hisa zimedrop asilimia zaidi ya ngapi, kutoka 2400 mpaka inaitwa nini commercial nini ile Mwalimu Commercial Bank imedrop mpaka watu hawajaongea. Of course kuna the reality of life ya kuwekeza kwenye hisa and everything. So hatutakiwi kupeana pressure tu kwamba wekeza, kuna watu wameweka bilioni anapata milioni mia ngapi. Hatutakiwi. Kwa hiyo tunatakiwa kufundishana the reality kwenye stock market. Ni soko zuri, ni uwekezaji, lakini kuna namna yake na namna ya kufanya. Hiyo ni kitu cha msingi sana kwenye hii bootcamp. Ila the advantage pia mtu wa bootcamp sasa hivi, yani ukijoin bootcamp sasa hivi, let's say leo, kwanza unapata access ya previous lessons zote kuanzia foundation, technical, psychology. Na sio kwamba tu ukipata access is recorded, haitafika kwenye class haitakuwepo. Hizo siku 45 zitakuwa za moto. Kuna live trading hapo, kuna hizo classes, kuna psychology, yani kuna vitu vingi sana kwenye hizo siku 45.
Kuna live trading kumbe.
Kwa hiyo hii bootcamp inaenda kuwa ya moto sana. Nimeshinda moja, nimejifunga moja. Hiyo hicho ndio kitu cha sasa anashangilia tu nimejifunga.
Kujifunga au
Nimejifunga.
umejifunga? Hujui. Yaani ambaye unapiga kete mrama.
Sio mrama.
Hujui.
Okay, hapo tulikuwa tunaongelea kuhusu bootcamp. Sasa kuachana na hizi program kama accelerator program, stock market, access to courses, live streaming, yani kiukweli mimi ningekuwa ndo kipindi changu ambacho mimi naanza kusoma leo sasa hivi. Yani nahisi bootcamp ingekuwa ni program bora zaidi. Kwa sababu kama intelligence sisi program ambayo imeshawahi kuzalisha traders wenye matokeo makubwa sana ni program za bootcamp. Na watu washindwa kuelewa mechanism ya bootcamp. Bootcamp ni program ambayo tunaenda, watu wengine wanakuja kusoma kwetu wakiwa na nafasi ya muda, akiwa na pesa. Kozi ya kawaida ni dola 1380 full course. Na unasoma kwa muda wako, unapangiwa vipindi na mentor kwa muda wako. Lakini bootcamp inakuwa ni kwamba sisi kama intelligence mentors sasa tunatenga siku kadhaa ambazo sasa hizi tutadedicate kwa watu kadhaa. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa wana kujikusanya kama sasa hivi ni watu 50 tu, wanalipia kwa pamoja ili kupata access ya bootcamp. Na mtu anaweza akasema watu 50, milioni 50. Lakini mwanangu nikikuelezea reality wa kurun education firm yenye quality ambayo tunatoa, yenye videos ambazo tuna produce, kwanza ku live stream tu course siku 50 wanafanyaga, walishajaribu usiku, naona kuna ma-streamer bongo mpaka wanauza vifaa. Streaming is expensive. Kamera tu moja inaweza kucost milioni 15, 17 ukiweka na lens kila kitu. Ku live stream, kuwalipa wafanyakazi, kulipia streaming kwenye application, yani it's a lot of money. Kiasi kwamba tunafanyaga hapa sasa ndio ilianziaga ile statement ya let's impact millions. Kwamba tunafanyaga, tunajua tukipata watu 50 ambao wako serious, wamefocus, probably tukienda chances watu 40 watatoboa, watakuwa forex traders wanajielewa. Kiasi kwamba community yetu itazidi kugrow na tutakuwa na watu serious. Kwa hiyo bootcamp is one of the best program, yani mimi nachoweza kusema. Na kiukweli watakaoingia kwenye bootcamp ya sasa hivi wataenjoy sana. At the end of the day tumejifunza kitu kimoja kwamba we all have equal chances. Umaskini ni mbaya na hatutakiwi kuchukulia poa, lakini hatutakiwi kuwa na excuse kwamba sasa eti
Kuna watoto wamezaliwa ni watoto wa matajiri, sijui kuna nini. Hapana, ni kweli yes, wana chances kubwa za kufanikiwa zaidi yetu, lakini you don't have to be poor. You have to make sure kwamba unakuwa hauko kwenye fungu la maskini. Yaani jaribu tu kuimagine siku moja umepata ugonjwa fulani hivi ambao kuna stage ya ugonjwa unafika hata hela hazitoshi, lakini kuna ule ugonjwa ambao unajua kabisa hapa ningekuwa na hela mambo yangekuwa afadhali. So make sure hulali kwa amani kama unaona kabisa trajectory ya maisha yangu naelekea kwenye maskini. Make sure hulali kwa amani. Kama utaamua kulala kwa amani, that's upon you, kwa sababu at the end of the day ipo siku tu it will backfire. Yaani ipo siku tu maisha, mtoto wako atakwambia baba naomba hela ya kitu fulani, utakosa kumpa na hautasikia amani. Sasa what does it make sense wewe kulala sasa hivi kwa amani kama kuna siku mtoto wako atataka kitu utashindwa kumpa? Kwa sababu sisi wanaume tuna provide love because of what we provide, because of what we do to the family. Sio baba yako, sio mama yako, everyone to you anategemea kwamba aone kitu kutoka kwako, hata kama anacho. Watoto wako, the only way you can tell them that you love them is being a provider. Sasa kama wewe huwezi kuprovide, that means you have failed. So you don't have to be at peace right now kama hujafika kwenye hiyo stage tayari. We have all equal chances ya kumake sure kwamba tunafanikiwa. Make sure you work hard and vitu vingine vyote vitakufuata. Na kama wewe ni trader, unaanza, beginner, wherever uko kwenye position gani, lakini unajua kabisa kwamba ninachokihitaji sasa hivi ni knowledge. Kwa hivyo najua umeshaona kwamba umuhimu gani au ni kiasi gani unahitaji kuwekeza kwenye knowledge. Knowledge ni ya muhimu sana sana kuliko kila kitu. You have to be aggressive. Amua sasa hivi, bootcamp hii hapa. Check us on the numbers ambazo zipo kwenye comment section hapo, kwenye description. Tutafute bootcamp sasa hivi ni 995,000 tu. Nafasi ni 50. Of course nafasi zimebaki chache sana, lakini trust me, yani ukichukua hatua leo hutakaa uje ujutie maisha yako yote. Thank you so much and see you on the next one.